Karibu tena katika mwendelezo. Sehemu hii ni ya pili. Ni vitu vitatu muhimu vya kuzingatia katika hatua ya upandaji wa tikiti. Sasa umeshatayarisha shamba, basi hatua inayofuata ni upandaji. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya kabla hujaenda kupanda tikiti maji lako, weka mbolea ya kupandia. Kama una kipato kizuri, unaweza ukaweka mbolea ya kupandia, na hii itategemea pia kama uliweka samadi kidogo. Kwa hiyo utaweka mbolea ya kupandia kabla ya kupanda. Weka siku moja kabla ya kupanda. Weka leo, kesho panda. Na ukiiweka hakikisha unanyeshea. Na pia kitu kingine ambacho nilisahau ni kwamba kwenye uwekaji wa samadi, ukishaweka samadi pia unatakiwa uhakikishe unainyeshea. Hichi ni kitu ambacho nitaka kusahau kwamba ukishaweka samadi hakikisha unainyeshea. Basi kwenye hatua hii ya upandaji, ukishaweka mbolea yako hii ya kupandia ya madukani, hasa hizi ambazo zina kiwango cha phosphorus nyingi, hii ni kwa ajili ya kuimarisha mizizi ya mche wako. Kwa hiyo utaweka kiwango cha gramu 5. Tunakadiria angalau kiwango cha gramu 5 kinaweza kufaa kwa shimo moja. Na unawekaje? Unaweza ukatumia kizibo cha kisoda, cha soda au kizibo cha maji, maji haya ya kunywa ya kununua haya, unachota, unajaza, unaweka kwenye shimo moja na chimbua shimo angalau umbali wa sentimita 5, kisha weka mbolea yako hii ya kupandia, kisha fukia. Sentimita 5 ni kama unavyoweka mche ulioota. Mche ulioota huwa tunaweka shauri pia kutoka shina uweke umbali wa sentimita 5 na ifukie mbolea yako. Baada ya kuweka mbolea sasa, umeweka mbolea yako na kuifukia, jambo linalokuja sasa baadaye kwa siku ya kesho yake ni upandaji. Upandaji wa mbegu za tikiti sasa, mimi nashauri upande mbegu moja moja. Mbegu moja moja, hizi mbegu za madukani hizi za hybrid hizi zina kiwango kikubwa sana cha kuota zote. Kwa sababu hii ni kwa sababu kwamba zimepitia katika udhibiti na zimedhibitiwa na kuthibitishwa na taasisi husika ambayo inaitwa TOSCI kwa Tanzania. TOSCI ndiyo inayohusika na udhibiti na uthibitishaji na udhibiti wa mbegu hizi ambazo tunaziona sasa hivi zinauzwa madukani. Kwa hiyo mbegu hii ukipanda moja moja, na kuhakikishia ukipanda vizuri zitaota zote. Yaani unaweza kukuta kwenye mstari moja iliyokufa ni moja tu ambayo haijaota, moja tu. Kwa hiyo hakikisha unapanda vizuri. Upandaji vizuri ni namna gani? Chimbua kishimo kidogo. Unachimbua kishimo kidogo angalau na unaifukia udongo ambao ni kidogo sana, ule mlaini. Chimbua kidogo tu, kiasi kidogo ambacho yani mbegu inakuwa kama unaifukia kama hujaifukia, lakini isionekane na wala usiichimbie sana. Kwa hiyo ukisha fukua angalau kama nchi moja, unaifukia mbegu yako, basi hapo utakuwa umeipanda vizuri na nakuhakikishia zitaota vizuri sana. Kitu ambacho utatakiwa ukizingatia tu ni kwamba baada ya kupanda lazima unyeshee. Usiponyeshea maana yake unahatarisha mbegu kutokuota, au ukinyeshea kwa kutofautiana kwamba unaacha mpaka panakauka haswa, basi mbegu yako haitaota. Maana mbegu ina tabia moja, inaweza ikaota afu ikaja ikakosa maji ikafia ndani kwenye shimo. Kwa hiyo hakikisha unapatisha maji kwa kunyeshea bila kukosekana unyevunyevu pale. Hakikisha unyevunyevu upo. Na unaweza ukaweka matandazo. Ukishapanda tu unaweka matandazo. Matandazo ukishayaweka siku ya kwanza umepanda, baada ya siku 3 unayaondoa ili mche ukishaota basi upate nafasi ya kutoka. Na pia hii inazuia ugonjwa wa kata kiuno. Ukiacha matandazo sijui ukaja ukapekua kidogo tu na kuna hatari ya kuja kusababisha magonjwa ya kata kiuno. Kwa hiyo unaweza ukaweka matandazo, matandazo hayo utayaondoa baada ya siku 3 mbeleni baada ya kupanda. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi sana. Cha kuzingatia ni maji, kwa sababu mbegu ili yote lazima inahitaji maji au unyevunyevu, inahitaji oksijeni, inahitaji mwanga, lakini pia mbegu inahitaji joto ili iweze kuota.